Hodi. Kweli hapa. Hodi.
Karibu.
Ehe. Hii inaitwa ni kupatwa kwa mwezi. Sogea tuyaongee.
Wananibaka! Wananibaka! Wananibaka!
Kimbiza, kimbiza, nyanyuka, unangoja nini? Kimbiza. Kimbiza huyo, kimbiza. Kimbiza.
Bora nilivyokukuta. Bora nilivyokukuta.
Shoga yangu, kulikoni?
Yaani hapo unaponiona mguu wangu kutoka kwangu, breki ya kwanza ni hapa.
Ina maana umetoka Kambarage hivi hivi ulivyo uchi?
Yaani wale mbwa hata sijui na nikawaonyesha kwangu. Natoka bafuni kuoga. Yaani hata ndani sijaingia hao hapa. Kwanza yule mbwa wako alichonifanya. Huyo ni mwita bonge la bwana. Sijui mwili tembo, kazi sungula, sijui mshahara tembo. Hakuna cha utembo, hakuna cha nini, mtu mwenyewe upepo tu. Mimi nilijua nina kupata rejesho la kausha damu, kumbe upumbavu.
Kafanyaje tena?
Wewe malaya wa mkopo. Bado tu unafua? Umemaliza kufanya usafi humo ndani?
Ndio.
Halafu mbona kwa maelekezo aliyotupa huyu kwamba amekuachia hela ya chumba na hela ya biashara uliofanya, inakuwaje?
Hapana dada yangu, hajaniachia hata shilingi 100 mbovu.
Kwa hiyo umekopwa. Usawa unakopwa kweli? Wewe ni mgeni hapa mjini? Mbona anafahamika kwamba kaka ni tapeli huyu bonge? Na ukaingia ukaona kwamba umepata bonge la bwana, si ndio? Eh? Hebu shika huko, nimekuletea sabuni ya kipande, usugue hizo shuka zitakate. Yaani ule uteute wote uishe. Tumeelewana? Tena naomba zitakate hasa. Malaya wa mkopo wewe.
Wewe utanilipa hela zangu eh? Utanilipa. Mimi nakwambia sina mchezo na mwili wangu. Sinaga hii michezo. Wewe ndio umenishawishi. Alafu unakuja kunifanyia uswahili.
Shoga yangu, basi naomba unisamee mimi. Tuingie kwanza ndani hata ukajistiri.
Hapa ni lazima nitavaa. Ila deni langu utalipa.
Sawa.
Kiongozi, nafikiri unanikumbuka.
Ya, mimi nakumbuka vizuri sababu wewe ni miongoni mwa wateja wetu wale watumishi wa umma. Na nakumbuka mara ya mwisho ulikuja kwetu tukakupatia pesa na ukaacha kadi yako ya benki, ukatupa na namba zako za siri. Kwa hiyo sisi kila mwisho wa mwezi tunaenda tunachukua pesa wenyewe zinakuja ofisini, kwa hiyo siwezi kukusahau kabisa. Karibu sana.
Kiongozi, pale ofisini kwetu kuna maboresho ya kimfumo, hivyo tumelazimika kila mtumishi kupeleka kadi ya benki, na kama unavyojua kadi yangu iko hapa. Nimekuja kukuomba ili kusudi nikawaoneshe waingize kwenye mfumo, alafu nairudisha kiongozi.
Mimi nimekuelewa vizuri, lakini shida inakuja sehemu moja. Unachokitaka wewe kinakinzana na sheria za ofisi yetu. Kwa sababu sisi hapa kwenye kampuni yetu tunaambiwa mtu anapokuja, mteja anapokuja kuchukua pesa ni lazima aache kitu ambacho kitakuwa na gharama kubwa zaidi ya pesa aliyochukua. Kwa mfano wewe umekuja ukaacha kadi yako ya benki. Umeona? Kwa hiyo ili uipate kadi yako ya benki kutoka kwetu ni lazima urejeshe pesa yote unaodaiwa na kampuni ili wewe uchukue kadi yako, tukupe kadi yako. Kwa hiyo nakusihi rejesha pesa ili uondoke na kadi yako. Vinginevyo zaidi ya hapo sina msaada.
Basi kiongozi, kama unaona kama kwamba sitairudisha, basi tunaweza tukaenda mimi na wewe ofisini kwetu Wakaingiza kwenye mfumo, utarudi na kadi na mimi nitashughulikia gharama zote.
Yaani unitoe hapo unipeleke kambini. I say, hebu naomba kitu kimoja. Naomba tubaki kwenye makubaliano yetu.
Basi naomba unipe mfanyakazi wako, twende naye akasubiri kadi iingizwe kwenye mfumo, atarudi nayo. Gharama zote nitagharamikia.
Mimi nakuomba tukatafute pesa uje uchukue kadi yako, au subiri mwisho wa mwezi tukate hela yetu tukupe kadi yako basi. Karibu sana.
Basi sawa.
Sawa sawa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mbona shilingi 90,000?
Ndiyo mzee.
Mimi nimesaini 100,000 hapo.
Ndio tunafanya hivyo, yaani tunakata 10,000 ya riba. Alafu tunakupatia 90,000.
Tena kata riba kabla mtu hajachukua mkopo.
Na hapo kwenye kurejesha lazima urejeshe 120,000 tena.
Lakini si dhulma hii. Hatuwezi kwenda kwa namna hii. Basi.
Shoga yangu.
Niambie ndugu wangu.
Tupo umenikuta na mimi ndo naondoka nenda kwenye mihangaiko.
Kumbe nimekuwahi.
Shoga yangu, kumbe Halima ana mbio.
Udugu, sikutegemea kama yule dada ana mbio kiasi kile.
Mwanangu umezingua kinoma Tunadi, umezingua kinoma. Hivyo kweli mimi ndo kunifanyia hivi?
Ujue mimi
Tunadi, yani mimi nakukupigia simu mwanangu nashindwa kupokea. Nimekupigia simu zaidi ya mara 5 rafiki yangu, upokei.
Mbona naye sikukuona shoga yangu kwenye kumkimbiza?
Udugu wangu, kwani wewe wale wa mtakuja haukuwaona?
Bado tu hujamaliza kuwalipa mpaka leo.
We acha tu. Bado. Na hilo deni say ni story ndefu. Tuliache tu.
Ujue mimi mwenyewe simu niliacha chaje. Alafu muda ambao nimetegemea nikutafute nikajikuta nimejisahau kabisa.
Sikiliza mwanangu Tunadi. Jana nimepata majanga kinoma mwanangu. Jana bwana niliamua kumtoa mke wangu. Tukatafuta sehemu fulani hivi tukaenda kupoa. Kipindi naongea naye wife mzee, muda wote yuko busy na simu. Sasa bahati nzuri mzee, wife akawa ameenda chooni. Ile kutoka tu kwenda chooni, mimi nikachukua simu yake, nikakuta SMS katumiwa anatakiwa aende loji.
Shoga yangu ndo kaniunganishia shemeji yangu.
Mimi huyu nikakuunganishia kwa shemeji yako.
Shemeji yangu yule Tunadi fundi pikipiki.
Unanijua vizuri. Mimi nikikuunganishia dili lolote lile, kabla yule bwana hajakutafuta, mimi ndo nakuwa wa kwanza kukutafuta wewe.
Sasa namba yangu kapewa na nani? Na aliniambia wewe ndo umempa.
Hicho kwangu ni kitendawili. Sielewi.
Kwa hiyo hukufanikiwa hata kuipata namba?
Yaani hapo ndo nilipokuja kufeli mwanangu. Yaani hapo ndo nilifeli. Yaani ule muda tu mimi naangalia ile namba angalau nijue namba. Wife akawa ametokea.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Ehe. Kumbe aliyenielekeza hajakosea. Unatafuta nini hapa mume wangu?
Mary, ulifikiri huu ujinga wako unaofanya mimi sitajua eti?
Ujinga gani? Kumbe hapa ndo marejesho yangu yanapoishiaga, si ndio?
Kwa hiyo umeamua kuja hivyo ili unipoteze, si ndio hivyo? Sikiza nikwambie. Muda ambao tumekaa pale ulitumiwa message na mimi message zako nilizisoma. Na mpaka chumba ambacho umeitwa hapa loji mimi nakijua. Kataa. Kataa Mary. Na huyo mtu ambaye amekuita hapa nataka kumjua. Twende.
Lakini mwanangu nikimjua huyo mtu ambaye anatembea na mke wangu, oya mwanangu wewe tunagawana majengo ya serikali. Mimi nakwambia.
Si. Kwa hiyo mimi nafikiria tushirikiane tu kwenye hilo.
Hebu ngoja nimpigie.
Vipi babu?
I see.
Pokea, mbona rudisha simu?
Simu yenyewe hata hapokei. Lakini hamna shida, nitamtafuta popote huyu mshenzi aniambie namba yangu katoa wapi.
Yaani kuna mtu tu wa kazini pale ananisumbua sumbua, sijui kuna kazi imemshinda.
Sasa bwana, tuachane na hayo. Lakini ndio hivyo mwanangu. Yaani yule shemeji yako ya ukinoma.
Sawa, haina shida.
Okay, twende.
Sawa.
Wewe mzee, naomba hela yangu.
Ah, mpenzi.
Hapana cha mpenzi. Siku ile ulivyonitoroka loji.
Usitie aibu kwa mbele ya watu wote. Ilikuwa farasi mimi na wewe, si ndio?
Nikutia aibu kwenye pesa yangu. Eh? Kama umaarufu wako kwenye mapenzi ulikuwa hapa watu maarufu ambao unajua ni maturufu nitakudhalilisha.
Tulikuwa wawili, si ndio?
Nipe changu mzee.
Leo imekuwa redio sasa, usema watu wasikie.
Nakwambia nipe changu. Nikudhalilishe? Unataka nikuzalishe mpaka nyumbani kwako wajue umelala na mimi mtoto mdogo?
Wewe mtoto mdogo.
La, nipe changu. Mimi naweza mimi nalingana na wanao baba. Hebu niangalie. Eh? Uliridhika na nini? Naomba nipe cha kwangu mzee. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu mzee, sivyo baba au nichukue hii baskeli kwanza nikaipiga hata mnada.
Basi basi basi.
Unanipa hela yangu nipi?
Basi hebu tulia.
Naomba hela yangu.
Hebu tulia.
Naomba hela yangu. Nipe cha kwangu mzee, usije kunitania.
Subiri, subiri.
Hey.
Hela kitu gani?
Mane baba. Hela ndo habari ya mjini, sabuni ya roho hiyo. Eh, wai, zisabu nyingi nyingi haraka haraka mzee. Kumbe uko na hela unatutania. We, na unapeleka.
Ah, sasa nitakunyima na hii.
Ah, nipe zote. We mzee, nipe hela zote.
Utachana shati.
We mzee wewe. Hey, nafidia hapa. Uzani umetembea na dada yako. We vipi?
Niliona nikuite hapa nyumbani kwa sababu si unajua mazingira yaliyopo tena mtaani kwa macho macho ya watu nini, si unajua tena.
Ninachotaka kujua namba yangu nani amekupa?
Sasa mbona kama ninanilii kama ugomvi vile. Namba yako nilipata kwa jamaa mmoja alikuja pale kazini.
Jamaa? Jamaa wa wapi?
Si unajua watu wanaokuja pale ofisini kwetu ni wengi. Simkumbuki vizuri.
Mbona uliniambia Naomi amekupa?
Sasa unajua tena sisi wanaume mbinu za kivita. Lazima utumie tekniki.
Alafu mbona siku umeniita guest afu wewe ukuwepo?
Pale loji mimi nilikuwepo. Afu nilisikia kila kitu.
Ulikuwa wapi?
Yaani ilikuwa hivi.
Mary, ulifikiri huu ujinga wako unaofanya mimi sitajua eti?
Ujinga gani? Kumbe hapa ndo marejesho yangu yanapoishiaga, si ndio?
Kwa hiyo umeamua kuja hivyo ili unipoteze, si ndio hivyo? Sikiza nikwambie. Muda ambao tumekaa pale ulitumiwa message na mimi message zako nilizisoma.
Maana tulikuja kule chumbani hatukukukuta.
Alafu isitoshe mume wako alinifuata.
Mume wangu akakwambia nini?
Aliniomba ushauri tu kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea sana. Mimi nikamwambia nitampa tu ushirikiano kumtafuta huyo mtu.
Kwa hiyo na utajitafuta au?
Mimi nafikiria naomba tu namba yangu ufute.
Mimi namba yako siwezi kufuta. Mimi ndo nitajua na save mume wangu hawezi akaona.
Sasa unafikiria itakuwaje hapa?
Mimi nitakusave tu, mimi ndo nitajua nitakusave kwa namba ambayo haipatikanagi.
Ambayo ipatikane. Basi sawa. Nafikiri itakuwa hiyo. So kwa hiyo tunafanyaje?
Nakusikiliza wewe.
Yaani kitu ambacho mimi kinanichanganya ni wewe mwanamke. Ni hivi yani umeolewa sehemu yenye fedha, dokta, jumba kubwa, lakini kwenye marejesho hey, afadhali ya kamama ambao kanauza mchicha kanajitahidi. Yaani vinaleta marejesho kwa wakati. Ila wewe I say.
Uko sawa. Kwa sababu wewe unazungumza kitu usichokijua. Kwako ni sawa. Sikiliza nikwambie Matenga. Hivi wewe unadhani wanawake wote waliolewa na wanaume wenye kazi zao maofisini sio na nini na nini wanatimiziwa kila kitu? Matenga mimi wa kwangu hatimizi kila kitu.
Sasa kwa wewe kazi yake nini? Au kazi yake ni kukupa watoto tu?
Kazi anafanya. Maisha ya kusaidizana kama mke na mme yapo. Lakini sio kuhusu marejesho. Unajua Matenga, kwanza mimi nimekopa mume wangu hajui. Hilo unalijua? Alafu kingine ukiangalia mimi huku mjini naishi tu, ila kijijini mimi ni tegemezi.
Kijijini kwenu.
Kijijini kwetu huko wadogo zangu nawalipia ada, huwezi amini. Wazazi wangu kula.
Ina maana hawalimi.
Sasa ulishakuta dagaa zinalimwa?
Kweli dagaa zilimwi, nyama ilimwi. Hata samaki hawalimwi.
Sasa Unaniulizaje kitu unachokijua?
ni wa kununua hao. Kosa ni mimi siwezi nikaoa eti mke wangu akateseka mimi. Siko nimemleta humu. Ila tu nimebakiza vitu vichache ndo nioe. Bado vitu vichache tu ndo nioe.
Sema sasa mimi yani wewe acha ndugu yangu.
Nani?
Matenga.
Ngoja kwanza nani nakuja nani nimebanwa. Wale ambao tunakuja nao kudai madeni. Yule dada na yule kamanda. Ndio amekuja. Kamanda tulia, tulia.
Kaangalia.
Nakuja ngoja.
Hapo mpaka sasa hivi.
Hamna, sio kulala. Yaani hapa naharisha. Yaani nikienda chooni ni udorojo tu. Yaani aise unaujua udorojo? Yaani ndio hii. Huku sio nani. Ngoja sasa unaenda wapi?
Nataka ninywe maji.
Yaani sasa unasema maji gani? Maji gani? Maji gani ndani?
Sasa wewe unahalisha, nataka ninywe maji.
Mimi nikuletee sasa. Sasa humu ndo kwa dokta.
Unanileteaje unahalisha?
Oya oya afande. Oya afande. Yaani unajua yaani Afande usiniletee.
hivi ndo nini sasa? Nataka kunywa maji. Mbona siku zingine naingiaga? Mbona siku zingine
Siku hiyo siku nyingine. Sasa leo ndo
Acha basi masiala yako bana.
Leo haitakiwi sasa.
Kwani humo ndani kuna nini?
Na mimi nashangaa sijui kuna nini huyu anang'ang'ana kuingia ndani.
Ndugu yako kila siku ninapenda matani matani.
Kwa dokta ni huku. Tunaenda kumdai mke wake.
Sasa unaponizuia kunywa maji.
Wewe niombe nikuletee, sio lazima uingie ndani.
Unanileteaje wewe unahalisha?
Kwa kama nahalisha na nikuletee maji. Unajua kuna wengine akijinga. Nataka kuharibu mambo ya watu tu. Watu wana michongo yao. Mnakaa mnang'ang'ana. Nini? Baadaye mimi naalisha. Wewe
Huko hawajaniona mimi.
Hamna hawajakuona. Nime bonge moja ya tekniki. Yaani zamu ilikuwa ni kwako, yaani leo ndo tulikuwa tunakuja kwako.
Wanaenda kwangu?
Yaani leo operation ilikuwa ni kwako, ndo tu yaani hapa wamenipitia tuje kwako. Inabidi sasa hivi wewe yaani usikae hapa utoke.
Kwa ila viatu uliviingiza viatu vi.
Viatu sijaviingiza lakini hawajaona, hawajajua. Sasa fanya tu hivi, mambo yameshaharibika. Mradi tayari tumeshaburudishana fresh. Wewe vaa twende. Vaa twende. Vaa twende.
Watakuwa wameshaenda, wamefika mbali sasa hivi.
Vaa twende. Vaa twende. Tupo.
Bwana Matenga, hivi kumbe ule mchezo wako wako unatembea na wateja wetu bado unaendelea nao?
Nilijua tu meneja utasema hivyo. Huyo mama alikuwa ana kiu, akaniomba maji, nikaja nikumpa maji.
Wa kwanza ni yule mdada ya kuja kuripoti ofisini.
Wa pili ni huyu mdada aliotoka hapa kwako. Sasa fanya kazi yangu.
Sasa mbona uli? Si ule?
Una amani sana. Unakula chakula kinashuka. Uasi. Unajua kipindi nimekutana na wewe, niliamini wewe ndio utakuwa ngazi yangu ya mimi kupanda. Sikuamini kama ningekutana na wewe ningeshuka. Lakini unajua ni nini sasa hivi kinachotokea? Nanivunja sana moyo. Nanikatisha sana tamaa. Haukuwa hivi. Kuna muda natamani siku zirudi nyuma huko na hukuwahi kuwa hivi. Sasa hivi unanidharau. Unataka tushindane. Mashindano ya nini? Najua mimi sio kwamba napenda tudaiwe humu ndani. Mimi sio kwamba napenda tuishi kwa shida. Ni maisha tu. Nafikia hatua unanikaba barabarani. Kweli. Shida yangu ni kukupenda au shida zangu ni hizi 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 zinakufanya unidharau? Eh? Shida ni mimi kuwa na maisha ya shida. Shida ni kwa sababu nadaiwa. Mbona mwanzo ukuwa hivi? Mbona uliniahidi utanivumilia mwenye shida na raha? Sasa kwa nini unanidharau? Eh? Mimi sio kwamba napenda tuishi kwa shida. Mimi sio kwamba napenda tuishi kwa mateso kiasi hichi. Mimi nafikiri mimi napenda tuishi bila TV. Mimi sipendi. Mimi sipendi. Unachukua hela unaenda kununua mawigi. Mawigi wewe ya nini? Huu ni muda wa kujenga maisha yetu. Mimi sipendi kila siku tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Sema nikwambie nini? Unanidharau sana. Unanidharau sana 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 sana. Na unanidharau kwa sababu mimi ya shida zangu. Unanidharau mimi kwa sababu ya matatizo yangu. Mimi sipendi kwenda kukopa huko. Mimi sipendi kudaiwa. Naenda kukopa kwa sababu nina shida. Na nakopa kwa sababu yako wewe. Ila wewe hiyo hiyo hela unayoihangaikia unaenda kununua mawigi. Hivi kwa akili yako itegemea mimi nitaenda kuuza hiyo dressing table lako? Unategemea tuishi kwa kushindana. Mimi na wewe tushindane. Unadharau sana, unadharau sana, unadharau sana. Ila mimi naamini Mungu yupo. Huyu Mungu atatenda, atatenda. Unanitesa sana, unanionea sana mimi.
Mume wangu.
Unanitesa sana, unanitesa sana.
Mume wangu no.
Unanitesa sana. Unanionea sana mimi. Unanitesa sana, unanitesa sana.
Jamani, kausha damu, oya kausha damu, ina mama kausha damu, inafedhesha, ina baba kausha damu, inadhalilisha, ina dada kausha damu, inakosesha amani, ina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa kaliki, kausha damu inaleta mikiki, watu wanafilisiwa wanabaki na dhiki, mume na mke naona washikiki. Nyumbani vita yani ni mikiki, ana hela yarejeshwa na mua kuchiti. Jamani, kausha